Agosti 1 mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajia kusafiri kwa treni ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, ikiwa ni safari ya hamasa kwa wananchi kutumia usafiri huo. Taarifa hiyo imetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule wakati akizindua mpango wa bodaboda na bajaji kushirikiana na Mkoa wa Dodoma ambao umeendana na maandalizi ya safari ya kwanza ya treni ya mwendo kasi inayotarajiwa kuanza safari zake Julai 25 mwaka 2024 kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, pamoja na maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za Nane Nane ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Dodoma.
Sasa mkitaka kumjua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mambo yake ni kiboko, sasa ndo mnaenda kuyaona kesho. Mlizoea kushusha mabasi, yanashusha abiria ngapi? 60, 50, si ndio? Nakaa pale bajaji 10 zimeshajaza, wameondoka, wengine hawajapata abiria. Ile itakuwa abiria 1000 mara moja kila bajaji. Kwa kesho mtaanza kupata huduma kule, kutoa huduma, lakini iko kiboko yake iye. Kesho mpaka tarehe 31 wataendelea kuja abiria na kuondoka, lakini Mheshimiwa Rais atakuja na amepanda treni toka Dar es Salaam mpaka Dodoma tarehe 1 mwezi wa 8 2024. Siku hiyo wote tuende tukampokee, kwa sababu ukimpokea uondoki bure, utaondoka na abiria, mabehewa yote yatakuwa yamejaa, yameongozana pale. Treni inaondoka asubuhi, inafika asubuhi, inaondoka asubuhi, inafika jioni, inaondoka jioni. Dar es Salaam Dodoma masaa 3. Hayo mmewahi kusikia hiyo ndege gari? Hiyo ni treni. Ni ndege ya chini eh? Haya. Lakini kikubwa ni hiki ambacho pia mmeijia leo. Leo mmekuja, mmeridhia. Nimeambiwa mama, vijana wako wamesema Nane Nane umeileta kitaifa hapa, kimataifa hapa, watapata hela, abiria watakuwa wanajaa pale Nane Nane, wanaondoka na watu, kila mtu anajaza abiria wake, hawatalala njaa. Kama Nane Nane ya kanda huwa mnapata abiria wengi, hii ni ya kitaifa na ya kimataifa, maana wananchi watakuwa mara mbili yake mara tatu yake pale, toka nchi nzima watakuwa Dodoma. Maana yake mtakuwa na abiria siku ngapi? Siku 10, kuanzia tarehe 31 ya maandalizi mpaka tarehe 9 ya kutoa vifaa pale. Maana yake nimeambiwa vijana wako wamesema, mama, mbona unataka kwenda kinyonge nyonge kama una watoto? Na wewe una watoto kibao hapa Dodoma. Ngoja sisi tutangazie wananchi wa Dodoma kuwa Nane Nane inakuja, na wajitokeze na watumie fursa kwa kuweka mabango kwenye kila bajaji, waweke ili watu wasome. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa utayari wenu. Nawashukuru sana kwa kujitoa kwenu, na mimi niwaahidi tutaendelea kuhakikisha matukio mengi yanafanyika Dodoma. Yanapofanyika nyie ndio mnakuwa bize na abiria. Najua. Kwa hiyo leo tunaenda kuzindua mpango wa bajaji bodaboda kushirikiana na mkoa wa Dodoma kutangaza Nane Nane. Dodoma ni makao makuu. Tunataka mpate wageni wengi, mpate abiria wengi, mtoe huduma nzuri. Na nyie, ili huduma za makao makuu ziendelee kunoga, tunataka bajaji waaminifu, wanafanya kazi waadilifu, ikiwezekana hata na sare sare hivi, watu wajue hapa tuko Dodoma, ni makao makuu ya nchi ya Tanzania. Lazima tujitofautishe na mikoani, si ndio? Na mikoani, sio mikoa mingine. Hapa ni makao makuu, tujitofautishe na mikoani. Hao wa mkoani. Lazima waone tofauti yetu.